Moja ambalo kidogo nitakujalizia ambalo linahusika na anau. Anau kama alivyosema shekhe ni nusu ya kifo, lakini inawezekana ikawa usingizi ule ndio wako wa mwisho, usiamke tena. Sijui tumefahamikiana. Waweza kulala usiamke tena. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi, kila mja atafufuliwa kulingana na vile alivyokufa. Ikiwa wewe leo umejifunza haya mambo uliyofundishwa, kuleta adhkar, kulala upande wa kulia, kulala kifudifudi hairuhusiwi. Mtume amekataza mtu kulala kifudifudi. Sunna ni kulala upande wa kulia. Utakapogeuka, na nakwambia kabisa, hugeuki, wageuzwa na Allah. Kwa sababu katika Suratul Kahf ukenda utakuta kuwa wale waliolala miaka 300 na tisia Allah alikuwa akiwageuza. Na moja katika hikma ya Mwenyezi Mungu huwa wasaidiwa wewe. Wewe unapopata mgonjwa ambaye ni totally paralyzed hospitali, hubidi lazima aje mumaridha amgeuze. Ukikaa muda mrefu inapatikana pressure, alafu inapatikana bed sores, kupatikana vidonda. Sasa wewe huwa umelala, Allah yuwakugeuza. Wa qalilun min ibadi yashakur, wachache mno wanaomshukuru Allah. Hizi adhkar tumefundishwa na Mtume. Nini tofauti yetu sisi na masahaba? Asahaba kanu yafaluna sunna liannaha sunna, masahaba walikuwa wakifanya sunna kwa sababu ni sunna. Wa nahnu natruku sunna liannaha sunna, sisi tunaacha sunna kwa sababu ni sunna. Mtu anakuuliza nini? Ah, kumbe sunna ya kuisha. Unapomwambia mtu kuwa hili jambo Mtume amfanya, nani alifanya? Hakuna tena wakati wa kuuliza. Mtume ansali na viatu kuisha, hakuna argument. Sijui tufahamikiana. Mtume ansali na viatu na ansali bila viatu. Hivi unauliza kwa kupata faida. Katika masala ya naum, waweza kulala usiamke. Shekhe wetu ametuambia kwa tubadilishe ada iwe nini? Iwe ni ibada. Kuna kisa kimetokea California, ndugu zangu. California kuna msikiti mdogo. Siku hiyo wamekaa watu msikiti wachache, faj'a umeingia Mwamerika ambaye amemwambia hivyo Isa. Asema nikashtuka mimi, nini ummati Muhammad, nikaelekezwa kwenye msikiti wenu. Akawa na swali la khushu. Sasa ile kuwaelezwa ameathirika. Kukadhiniwa salatu dhuhri, yeye siku ya ngapi toka silimu? Siku ya tatu. Wakaswali raka ya kwanza kwenye sijda, ndugu yetu akafariki. Watarajia nini ndugu yangu? Na wewe, mimi na wangapi? Kwa siku moja, siku zote tunawaambia watu, kwa siku moja kuna kufa watu zaidi ya 150,000. More than 155,000 people die in a day. I divide per hour, I divide per minute, I divide per second. Uangalie kwa siku moja, haiwezekani kwa itakuwa mimi na wewe, au sivyo? Kwa siku moja duniani zaidi ya 150,000 watu wanakufa. Hivyo hizi adabu ambazo tumefundishwa na shekhe wetu, jamani, tuondoeni ada, tuanzieni ibada. Tusemeni inshallah. Iwe mimi na wewe kutoka leo, nitakapokuwa mimi nataka kulala na tawala, au sivyo shekhe? Naleta adhkar mimi, nalala upande wa kulia mimi, nitakapogeuka itakuwa ni Allah amenigeuza. Lakini kuna uwezekano wa mambo kadhaa kupitika katika kulala wewe, ama hakuna. Haya mambo yalifundishwa na ndugu yangu Miro. Sallu ala rasulillah. Inawezekana kuota ama haiwezekani? Unaweza kuota Yangu, lakini pia unaweza kumuota Rasulullah, unaweza kumuota Rasulullah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man raani fil manam faqad raani fa inna shaytana la yatamathalu bi. Utakapoota ukamwota Rasulullah, basi jua umemwota yeye, kwa sababu shetani hajimathilishi na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hivyo durusi zetu sasa, ndugu zanguni, zitakuwa ni durusi ilmiya, lakini tutajifunza kulingana na maudhui, ndiyo itakuwa ni masuala, tuseme inshallah. Na pia tutapendelea iwe tukiandika. Tumuomba Allah kama alivyotukusanyisha sisi hapa na wake zetu na watoto wetu, aturuzuku husnul khatima, atujilai sisi na wazazi wetu na watoto wetu, kauli ya mwisho iwe ni la ilaha illa Allah. Kuna matangazo machache. Tuna ukhti yetu nyuma huko amefiliwa na babake. Sheikh, huwezi kujua ndugu yangu kutapitika nini kesho. Na kuna ndugu yetu hapa Doto leo amefiliwa na mjomba wake. Hawa tuliowataja na wote waliokufa Kiislamu wanatuomba sisi makaburini tuombe dua. Muonaje tuibadilisheni ada kuifanya ibada? Wewe kila siku useme Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat rabbi ighfir li wa liwalidayya. Jizoezeshe na tuwazoezeshe watoto wetu. Ukhti zetu funga kila Jumatatu na Alhamisi, wakati wa kufungua mwadhini, iwe kunaletwa dua pale, watoto wetu tunawafundisha dua. Tangazo la pili linahusiana na umra. Tarehe 13, wiki mbili baada ya leo, ndugu zanguni, tuna umra. Kwa yoyote ambaye atakakwenda, mwanamume au mwanamke, familia au single, mlango uko wazi. Utakutana na Fahim Rubeya, utakutana na Salim Hadi, utakutana na Ba Yusuf, utakutana na Salim Salim, au mimi pia kutupa jina lako. Jumatatu hii tutakuwa tushajua ya kalifu ngapi. Tuseme inshallah. Ndugu yetu ametoa maoni kuhusiana na habari ya kuweko na durusi Batha. Fikra njema. Kwa bahati nzuri, kuna ndugu zetu walikuwa washatutangulia wakasema, wengi wetu wazee hatujui kuisoma Qur'ani, wa hum sadiqun. Hivyo tuwaambie ndugu zetu, baada ya wiki tatu, baada ya nini? Ile wiki ambayo tutakwenda umra, tukisharudi kutakuwa na hizbu ya Qur'ani ya watu wazima nyumbani kwa Shabi. Tutawaomba mashehe wetu, itakuwa kila yaumul arbia tukiswali isha pale nyumbani kwa Shabi. Siku za sama tutaiweka kabla ya isha, kwa sababu sasa wakati ni wa karibu. Hivyo tukwambia ndugu yangu, hebu njoo ukae. Shekhe anatuambia mambo mawili. Sayyidina Umar akasema, acha haya, usione haya katika kutafuta ilmu na usiwe na kibri. Mimi sijui kusoma Qur'ani shekhe. Allah, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Allah amemteremsha malaika Jibril aje amfundishe Rasulullah. Wewe nani ndugu yangu? Tumekubaliana ndugu zangu, baada ya wiki tatu tutaanzisha hizbu nyumbani kwa Shabi mubasharatan baada salatu al-isha.
Sisi watu wazima. Jambo jingine ndugu zangu, hawa ndugu zenu ambao wasimamia Darsa Riyadh, Ramadhani sio hii iliyopita waliwahi kwenda sehemu fulani baada ya Mariakani. Ndugu zenu walikuwa kila Ramadhani wakenda huenda sehemu baada ya kuvuka Likoni, sehemu za ndugu zetu Digo, ikawa wanafuturu nao mayatima, vipofu, ikawa yaendelea kila waendelea kwenda mbele. Sasa imekuja fikra ya sadaka jaria. Hivyo walikwenda sehemu fulani baada ya Mariakani, wakenda sehemu nzito sana. Ndugu zetu watamani msikiti, watamani madrasa, wakakaa nao, kukatumwa salamu. Chifu akakusanya watu wote, Waislamu na wasiokuwa nani, akawaambia ndugu zenu hawa Waislamu wataka kujenga, wasemaje? Hakuna Mkristo mmoja aliyekataa. Sitaki kuingia kwenye siasa. Ingekuwa tunjiwa sisi tukaambiwa Kristo atakujenga kanisa, tungesemaje? Shekhe, ingekuwa jihadi, watu wangekatwa vichwa sasa hivi. Wakristo wote wakakubali kufanyeje? Kujengwe nyumba ya Allah. Hivyo plani ninavyoambia ishakuja ya kujenga msikiti, madrasa, nyumba ya imamu na maduka yake, itatukalifu zaidi ya milioni 8 shilingi, zaidi ya $100,000 itatukalifu. Twawaeleza na Mtume asema, man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna. Twawaambia kwa mchango tumeshaanza. Ndugu yetu Fahimu wapokea, ndugu yetu Baghazali wapokea, ndugu yetu Talibi wapokea, mimi napokea, kina Salim Hadi. Mtatuuliza, unao uwezo wa kuzungumza na ndugu yako yoyote vizuri, huna uwezo, hakuna likulaumu, lakini tukuomba kitu kimoja, usijaribu kutuvunja ndugu yangu, na kuomba kwa jina la Allah. Huwezi bakia hapo hapo, usitoe neno moja likawa ni sababu ya kuingia motoni. Pengine zitapigwa, pengine tukuomba ndugu yangu, hazipigwi pesa. Siku za kupigwa zimekwisha ndugu yangu. Tumekubaliana ndugu zangu, waweza, iko plani, wataka suala lolote ndo iko kamati. Sisi tukipokea kuna treasurer na his deputy apelekewe yeye pesa, kuna full list. Namwona mtu yuatoka chooni juzi, namwona nani? Mtu atoka chooni hospitali kwetu, mwambie simwambie, unajua na shetani kwambia salala, mtu atoka chooni bwana. Kumbe aliyetoka chooni ni shetani, sio huyo mtu. Nikamwambia shekhe, tuna mipango nini? Ah, mbona ukusema? Niambia wallahi sina chochote. Akanipa 1400. Yeye hana chochote. Therefore huna uwezo wa kutoa, usituharibie. Tukuomba. It's not an advice, it's a warning. Kwa sababu imepitika mara nyingi, ndugu zenu wafanya jambo, mtu hafanyi, hawezi kufanya, au na afadhali afunde. Usifunde ndugu yangu, jenga kwa njia yoyote, useme inshallah. Wewe waweza kusaidia kwa kauli yako ili msikiti usimame. Hii ni nyumba ya Allah. Hivyo tushaanza ndugu zangu, plani iko yote, utaoneshwa msikiti utakuwa vipi, jamba, madrasa, nyumba ya imamu ndogo bwana, nyumba ndogo sana jamani. Shekhe wetu amemtaja Fatima Zahra, mtoto wa nani huyu? Mtoto wa Rasulullah. Ameolewa na nani huyu? Na Ali ibn Abi Talib. Nani mamake Fatima Zahra? Ni Khadija binti Khuwailid. Utukufu si utukufu huu? Shekhe akasema kuwa Rasulullah aliwaendea walikuwa kitandani. Uliwahi kujiuliza hicho kitanda kikoje ndugu yangu?
Leo ni balaa shekhe, ikiwa kuna harusi watu watakujua furniture itakuwa vipi. Vita vikubwa shekhe. Mimi bwana natengezewa kaa kile kile cha yule, sasa tufanyeje ndugu yangu? Mimi hapa una kitanda. Ni ngozi habibi, ni ngozi. Kama usema mkeka. Usiku ngozi hiyo, mkeka huo ndio bedroom. Mchana ngozi hiyo, mkeka huo ndio sitting room. Waionaje hiyo? Huyu binti wa nani? Wa Rasulullah. Leo wewe waomba, kuna msikiti wataka kujengwa, una njia nyingi sana za kusaidia ndugu yangu. Darsa ijayo mtapokea SMS, lakini kwa sasa tunajishughulisha na masala ya umra. Kama tulivyowaambia, Jumatatu tutakuwa tushajua takalifu ngapi. Yoyote yule unayemjua ambaye atakakwenda, twenda pamoja na inshallah tutaongozwa na shekhe wetu, ustadhi wetu. Tunamwomba shekhe wetu hivi sasa atuombe dua, maanake nimeambiwa chakula kishakuwa baridi na mimi mwenyewe na ndani jamani. Tuna ukhti yetu ambaye amefiliwa na babake, na tuna ndugu yetu Doto ambaye amefiliwa na mjombake, na jamii ya Waislamu jamani, tuwaombee na tushirikiane katika kila jema jamani, wataawanu ala albirri wattaqwa, kwa hisani yenu. Kila unaposikia jambo la kheri, sari'u, fanyeni haraka, tuseme inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم، وأحسن مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ابدلهم دارا خيرا من دارهم، وزوجا خيرا من أزواجهم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ثبتهم عند السؤال، اللهم ثبتهم عند السؤال، اللهم ثبتهم عند السؤال. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم اجعلنا من أصحاب الجنة ولا تجعلنا من أصحاب النار. اللهم اجعلنا من أصحاب الميمنة ولا تجعلنا من أصحاب المشأمة، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.